Politics, a section of politicians have faulted the decision by some churches to deny them an opportunity to address the church congregation.
Speaking after attending a church service in PCEA Gathaithi Church in Githunguri, where they were denied audience, the political leaders led by Kiambu County Woman Representative Anne Wamuratha urged religious leaders to rethink the decision.
This even as Stewards Revival Pentecostal Church Bishop Samuel Njiriri called for respect of places of worship, saying they should not be used by politicians to advance their agenda.
Here is Timothy Kipnusu with that story.
The decision by a section of religious leaders to deny politicians a chance to address congregants in various parts of the country appears to be receiving a pushback from a section of members of the political class. Kiambu County Woman Representative Anne Wamuratha says the decision is ill-informed, urging the religious leaders to rethink the move.
Sisi wote ni watu wa kanisa, na kwa hivyo mchungaji, jambo moja hata sisi tunakubaliana na wewe, kuna wakati mambo yanaendanga yanakuwa overboard, inakuwa imezidi zaidi, lakini sasa sisi tumejua ni lazima tuheshimu kanisa.
Jesus has come to our church today.
In a rejoinder, Stewards Revival Pentecostal Church Bishop Samuel Njiriri said places of worship need to be respected and not to be used to advance political interests.
Hata kama tunaruhusu politician because wengine ni washirika wetu, ni vizuri wale ambao tunaongoza tunawaonyesha mahali patakatifu paheshimiwe. Kuna vita zingine na maneno mengine hayastahili, especially kwa madhabahu.
Tunawapenda, but the atmosphere these days is very bad. Mnaweza mkasema jambo mkaona watu wanatokea huko tujue waje na hatutaki.
Mimi mwenyewe nimeleta shilingi bilioni 2.
During the church service at PCEA Gathaithi, the debate on hefty donations to churches was revisited, with a section of leaders reading from different scripts.
Kenya inatumika kama center ya wizi wa gold ambazo zinauzwa zinatoa hiyo pesa ambayo ni pesa chafu inaitwa money laundering.
Najua nimesikia mwingine hapo nje anasema ati sisi ni watu ya money laundering, sijui nini. Hiyo ni yake. Ile mtu tunasafu ni Mwenyezi Mungu. Si ni kweli? Ukitoa unatolea nani? Mwenyezi Mungu.
The recent cases of violence witnessed in places of worship, including a bizarre case of a preacher assaulting a member of his church, has also been condemned.
Wanafunzi, na ni wanafunzi wa Yesu. Si Yesu aliwakuta wamelala mara ngapi? Akikuta wamelala anafanya nini? Anawaamsha polepole, anawaambia mfanye nini? Amkeni.
The youth have also been urged to be wary of politicians who want to use them to advance their selfish interests.
Vijana wetu msiruhusu the politician kuwabeba, napewa pesa kidogo ya kwenda pengine kuharibu amani ama kuharibu mikutano ya wengine.
Nasikia uchungu sana kama hawa watoto wakipelekwa kule alafu wanapigwa tear gas, na kweli kuna kuwa siasa mbaya, mambo mabaya.
Sisi wazazi ndio tunakaa na hawa watoto, tunawachunga. Wakati wengine wanasoma, wale wameumia wanaachwa nyumbani na wanarudishwa nyuma.
Timothy Kipnusu for Sunday Express.